Asifiwe sana. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kwamba kuna kitu kinafanyika leo kwenye maisha yangu, kwa familia yangu, kwa ndugu zangu wote, kwenye nchi yangu. Kuna miujiza inaenda kufanyika leo. Kuna ishara inaenda kufanyika leo. Tunaharibu kila ufalme wa giza. Tunaharibu kila aina mipango. Mipango zote za maadui, mipango zote za ufalme wa giza tunanyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Askofu alipofundisha pale kwamba wanafunzi walivyokuwa kwenye mashua walianza kuogopa, lakini bwana mkubwa amelala. Hebu sema bwana mkubwa amepumzika. Mara nyingi kama una wokovu wa ukweli, hata mafua yakikupata una wasiwasi ya kufa. Alafu kama una mtu ambayo ana nguvu ya Mungu ni rahisi kufa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kila siku unaona kwenye maisha yako afadhali ya kesho, afadhali kesho. Walianza kupiga kelele kwenye mashua, lakini Yesu amelala, ametulia. Ni kama siku nyingine unanitumia tu message, baba kuna mtu amezimia hapa, wala usikii mimi nikikujibu. Mimi nakujibu katika maombi. Bwana asifiwe sana. Sasa bwana mkubwa pale alipolala hakuwajibu. Alipoamka akaukemea bahari kawa safi, shwari kuu. Bwana asifiwe sana. Maana yake hayo mafunzo ni kwamba ukiwa na mtu mwenye nguvu ya Mungu anayekupigania utakuwa salama. Utakuwa hata kama utaambiwa wewe omba kwa sababu wewe ni muombaji, sijui, lazima kuna mbebaji anayekubeba. Kwa mfano, umezaa mtoto mdogo, si unambeba mgongoni mpaka anakuwa? Ndivyo tulivyo kwenye imani. Kwenye imani lazima kuwe kuna mtu ambaye anabeba maisha yako yote kukuombea. Wewe ukiwa sokoni unaombewa, ukiwa unauza nyanya yako unaombewa, ukiwa kwenye biashara unaombewa, na hujui kama unaombewa. Sasa sema, hata mimi muombaji, hatujakuzuia wewe omba, lakini lazima kuwe kuna mtu Mungu alikusudia kwa ajili yako. Hata mimi nilipokuwa niko hivi, kuna mtu amenisimamisha kwamba ananifundisha kuomba, ananifundisha kuacha dhambi, akiona nimetenda dhambi ananikemea, ananiambia nguvu ya Mungu utapoteza, naogopa dhambi, nafanya hivi ili usimame. Na ndio maana Waisraeli hamjazoea kujiombea. Tunakufundisha kuomba wewe kama wewe, lakini lazima nabii awabebe watu. Bwana asifiwe sana. Kubeba nini? Watu. Ndio maana nikiwa kwenye maombi nabeba majina, nabeba nini, naombea, napambana ili watu wawe salama. Sasa ukienda kuanza maisha mengine ya kujiombea, hiyo ni kitu kingine kimeanza kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Lakini tunataka uombe, ujue kuomba, ujue kukaa ndani ya kusudi la Mungu, akati mbeba maono naye anakubeba, maisha yatakuwa mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen. Shangilia.
Na ndio maana bwana mkubwa alipokuwa amelala, vijana wanapiga kelele, mafuriko na nini na nini. Baadaye alivyoamka akaukemea bahari. Alafu wanafunzi wakashangaa, hey, huyu mtu aina gani? Mapepo anamtii. Mapepo wa bahari wanafanyaje? Ni kama unavyoshangaga tunaweza kufanya show hapa, mpaka unasema hivi kweli hii ni nguvu ya baba kweli? Ni ya Mungu kweli? Unaanza Alafu wakati natafakari, mimi napiga tu kazi yangu, napiga kazi yangu, wala hata sikuwazi wewe. Mpaka unasema, unajua baba nimekaa naye miaka mingi lakini simuelewi. Hautaka unielewe. Mungu nakuambia unielewe mpaka usali, ufunge na kuomba, utanielewa. Bwana asifiwe.
Ongeza makofi Bwana.
Lakini kunielewa zaidi, ingia kwenye Biblia. Ukisoma Biblia ndio utaelewa nabii wa ukweli. Bwana asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 39 pale pale kwenye hiyo Marko.
Marko mlango wa 4 mstari wa 39.
Ndiyo.
Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu.
Kimya. Hilo jambo mzee aliofanya hapo Mheshimiwa Yesu Kristo, sisi tutafanya zaidi. Sisi tutafanya. Nikimwambia hii nguzo leo utaponya, ina maana hataponya kweli? Hata kwamba kwa mfano unaumwa tumbo, inatakiwa ukija ukishika hii ukuta upone, kwa sababu nguvu ya Mungu imepita pale. Bwana asifiwe sana. Wangapi leo wameweka mavazi yao hapa? Unaona kwamba kila mtu anaye mavazi yake. Wangapi wameweka hapa? Wewe nyosha tu juu hivi. Ina maana kila mtu ameweka vazi lake pale. Kuna kitu amekizungumza kwamba Mungu naomba nikiweka hii vazi langu itokee kitu. Njoo, hebu pandisha hii. Hii ya kwako. Pandisha. Uliweka kwa sababu gani hii ya kwako? Simama tu niambie. Uliweka kwa sababu gani? Huyo. Inua vazi lako ulioweka. Uliweka kwa sababu gani hiyo? Hilo vazi aloweka wakati mtumishi anapita, tayari nguvu ya Mungu imeingia kwenye hiyo vazi. Kwa ndio maana Yesu alisema tutafanya makubwa kuliko yale aliyoyafanya. Hata hatujagusa, lakini kuna muujiza Mungu anaenda kufanya kwenye nyumba yake. Kuna muujiza itaenda kufanyika kwa watoto wake. Kuna ishara itaenda kufanyika kwenye ndoa. Kuna wale wachawi ambao walikuwa wanakupiga, dhuruba yote inakalishwa, inaambiwa chini. Mbebe, leta na vazi lake. Lazima mfuatiliwe. Alisema tutafanya makubwa kuliko yale ambayo Yesu aliyafanya. Tutafanya makubwa. Vazi lake liko wapi? Mvalishe. Huyu ana roho mauti. Pandisha nguo yako hivi. Uliweka kwa sababu gani? Na kuna sababu gani ya kuweka hiyo nguo? Na hiyo nguo watu kiambia ponya nyumba yangu, inaponya kwa sababu Mungu yuko kila mahali.